Jina, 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 jina la Yesu.
Uzima, uzima.
Jina, jina la Yesu.
Neema, neema.
Jina, jina la Yesu.
Wokovu, wokovu.
Jina, jina la Yesu.
Ushindi, ushindi.
Ndani yake.
Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Ndani ya Yesu.
Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Ndani
Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Ndani
Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mtu mmoja mwenye nguvu anapambana, wakuu wa dini wengine wanapambana. Mpinga Kristo naye anapambana. Mtu mmoja mwenye nguvu anapambana, wakuu wa dini wengine wanapambana. Mpinga Kristo naye anapambana. Ujaribu kupunguza utisho uliomo ndani ya jina Yesu.
Salimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuleta ujumbe kwako unayenitazama, uliyepo hapa kanisani na unayenitazama kutoka katika TV yetu Sibuka EAGT, na wote mnaonisikiliza katika redio yetu Lindi FM. Amani ya Kristo ikae pamoja nawe. Ninao ujumbe mzuri. Awali ya yote nijitambulishe, naitwa Mchungaji Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT Mbagala. Hapa tulipo ni Mbagala, ndipo tunapoabudia. Unayenisikiliza kama hauko mbali, ukiona sababu ya kuungana nasi, tunakukaribisha katika ibada zetu za EAGT Mbagala hapa mahali tulipo. Mungu akubariki sana. Tunao ujumbe leo unaozungumzia hatari ya mambo ya sirini yasiyoachiliwa wala kutubiwa. Hatari ya mambo ya sirini ama moyoni mwa mtu, mambo yasiyoachiliwa ama kutubiwa. Kuna hatari katika mambo kama hayo, hasa makosa ya ndani ya moyo mwa mtu, ya moyo wake. Anasali lakini ana kifungo ndani ya moyo, hataki kuachilia wala kutubia uovu ama dhambi aliyoitenda ama uasi aliyoufanya. Kuna madhara yatokanayo na jambo kama hili, kama mtu hutakuwa makini kwa ajili ya kuachilia mambo yanayokusumbua moyoni au vitu vinavyokufunga, vitu vilivyostirika katika moyo wako. Hivi vitu huwa ni hatari, kwa sababu ni rahisi mtu kujipa kibali hata mbele ya watu, lakini kumbe ndani kuna vitu vinavyomtenga na Mungu. Ni rahisi kumuona mtu kama ninavyokuona umekaa ama kama unavyonitazama huko, usijue kilichomo ndani ya mtu. Ni rahisi kuimba na kupeana mikono ya Bwana asifiwe. Ni rahisi kuimba na kuruka ruka, lakini ndani ya moyo mtu amekataliwa na Mungu. Na ni mbaya sana makosa ya sirini yasijulikana kwa watu, heri ya makosa yanayojulikana kwa watu, kwa sababu watu watakusababisha ujute na kutubu. Lakini ya sirini yanamwangamiza mtu taratibu, anateketea bila kujijua, kwa sababu ya maficho yaliyomo ndani, huku mtu akijihesabia haki ya kwamba yuko katika haki. Hii ni hatari, na Bwana akupe kuyaona haya katika maisha yako. Unapoendelea na huu ujumbe, unaponitazama na unaponisikiliza, Bwana akupe kufungua moyo wako, uwe tayari kuondoa mambo yaliyostirika katika moyo wako na kuyaweka wazi, ili Kristo Yesu apate kuwa mgeni na mjumbe katika maisha yako. Biblia inatuambia katika Mithali 28:13 na 14 pale maandiko yanasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi hatafanikiwa. Nazungumza hatari au madhara ya dhambi za sirini. Dhambi ya sirini ni jambo lisiloonekana wazi au hadharani. Pia linamtafuna mtu taratibu na hawezi kuelewa kwa nini haendelei, hasa kiroho, kwa nini hafanikiwi kwa mambo ya Mungu. Anajitahidi kupigana kwa nguvu zake na akili zake, lakini kumbe ndani kuna kitu ambacho ni kizuizi. Kwa mwezi huu wote mpaka kufikia tarehe 28 tumekuwa na maombi Yanayozungumza kumfungulia Mungu mlango ili aingie. Sasa kuna kizuizi kikubwa maisha ya ndani ya mtu, kama mtu hatayaachilia, kinaweza kuwa sababu ama kigezo cha kutokufanikiwa ama kufikia katika matarajio ya mambo unayoyataka au unayoyaomba kwa Mungu. Siri ya moyoni. Anasema afichaye dhambi zake, afichaye. Kuficha ni hali ya kustiri, kustiri, kuhakikisha ya kwamba hicho kitu hakionekani au hakitambulikani, halafu kinabaki kinasumbua moyo wako, na huwa vinatesa kwa namna hii. Unapoficha ukidhani huonekani, vinaondoa amani. Huku hatukujui, kule hatukujui, tunakusanyika pamoja, lakini amani hakuna. Tunajitahidi kuabudu kwa akili, lakini kufikia bubujiko la kweli la kimungu hakuna. Kwani kama umeweka kizuizi cha kufanikiwa katika maisha yako, mambo yanayotokana na dhambi hiyo ama na tatizo hilo la mambo ya sirini yaliyofichika. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tumesema hatari ya mambo ya sirini yasiyoachiliwa na kutubiwa. Hapa anasema bali aungamaye na kuacha, anasema yeye atarehemiwa. Mstari wa 18 anasema mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo atapata ama ataangukia madhara. Ataangukia madhara. Ndio maana anazungumza hatari ya mambo ya sirini. Tokeo lake kubwa kwanza anasema mtu huyu ataangukia madhara. Madhara. Madhara ni hali ya kuumia. Madhara, hali ya kutokufanikiwa, ya kutokufikia matarajio au mateso au maumivu. Madhara, sababu ya mambo ambayo mtu anayaweka moyoni halafu anajiona yuko salama, wakati Mungu anamuona hayuko salama. Anamuona kabisa hayuko salama, lakini anajiona kana kwamba yuko salama. Jambo hili Kristo Yesu alizungumza sana akiwaita Mafarisayo kama wanafiki. Wanafiki. Mnafiki. Unafiki ni hali ya kujifanya mtu wa Mungu ama wa maana ama mtu fulani wakati sivyo ulivyo kiuhalisia. Unafiki, kujifanya mtu fulani aidha mcha Mungu, lakini kiuhalisia hauko vile. Yesu akawaambia Mafarisayo na waandishi, wanafiki nyie, mnafiki. Mnafiki ni maisha yasiyo kweli. Tena unafiki ni ishara ya kuwa mtu huyo hamuogopi Mungu wake. Mtu mnafiki, mtu anayefanya unafiki ni ishara ya kwamba hamuogopi Mungu wala Roho Mtakatifu. Anapofanya unafiki, aidha katikati ya kusanyiko ama kwa ndugu yake mwingine kwa kumlaghai. Unafiki, lugha nyingine tunaweza kusema ni ulaghai wa ndani. Mtu anaposema jambo wakati kumbe hayuko vile, kwa anaitwa mlaghai. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya kwanza mstari wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Paulo anasema inapasa tukatae mambo ya sirini, mambo yaliyostirika. Kwa nini? Kwa sababu yana madhara. Napozungumza haya, mambo ya sirini hakuna mchungaji anayeyajua, hakuna mzee wa kanisa anayeyajua, hakuna shemasi atakayeyafunua mambo ya sirini ya moyo wa mtu. Kwa ni rahisi kuabudu kwa hasara, sababu utakuwa unajipoteza nafsi yako wewe mwenyewe, kuona ya kwamba ni mmoja katika kusanyiko, lakini kumbe mbele za Mungu huonekani kwa sababu ya mambo yanayokuzuia kufikia uso wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Kwa katika hiyo sura ya Korintho wa pili sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4, maandiko yanatufundisha hivi. Kama yuko msomaji mwingine anaweza kunisaidia. Korintho wa pili
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema haturegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hayatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zisitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
mstari wa pili anasema tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika. Mara nyingi mambo yanayostirika ndani ya mtu ni mambo ya aibu, ndio maana yafanya yawe ya siri. Jambo lenye sifa hawezi kulifanya liwe la siri. Sasa Wakristo, maandiko yanasema lazima tukatae mambo ya aibu yaliyostirika, yaliyoko katika moyo wako ukayaficha. Kuficha, kustiri ni kuhifadhi. Unayahifadhi, unayafanya yao ya kwako. Na amesema afichaye dhambi hatafanikiwa. Kile kitendo cha kustiri na kuyahifadhi ndani ya moyo, moyo unaendelea kutafunwa. Amesema mambo mawili makubwa. Anasema mtu anayehifadhi, moja, hatafanikiwa; mbili, ataangukia katika madhara. Mambo mawili makubwa. Kwanza, hatafanikiwa. Mtu yeyote aliye na mambo ya sirini yasiyotubiwa na kuachiliwa, ataomba aone mlango ukitokea wa maombi yake, ila anasahau kwamba kuna kitu amekifanya kimo ndani ya moyo amekificha. Atakuwa anang'ania, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, lakini amesahau kwamba anatakiwa atoe kilichomo, akiondoe ili kuweka mlango ulio wazi Bwana apate kumsaidia. Anahifadhi ufu, anahifadhi aibu. Anasema tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, yaliyofichwa, yaliyohifadhiwa ndani ya moyo, na yanahifadhiwa kwa sababu hakuna mtu aonaye moyo wa mtu, na akitenda ananyamaza nalo kimya. Yako madhara, yako madhara. Maana nazungumzia hatari ya mambo ya sirini yasiyotubiwa wala kuachiliwa.
Maandiko anasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Tutakuja tutaomba, watakuja wahubiri, maaskofu, utaweka kichwa bila kuyaachia, bado hutafanikiwa. Na unakuta kunakuwa na wengine, kuna vitu vimeanza kuwatokea kama madhara, lakini hawakumbuki ni kitu gani kinachowatafuna kiroho. Wanakaza mwendo kutaka kusonga mbele wakati njia imefungwa kwa sababu ya mambo ya sirini yasiyotubiwa wala kuachiliwa. Wameyatenda miaka nenda rudi, lakini wanataka kufunika kwa maombi na kujitahidi kufanya huduma ndani ya kanisa, lakini kumbe kuna vitu vinakula roho zao, iwe nyumbani kwao, iwe kazini kwako, iwe kwa majirani zako. Kuna jambo ambalo limefanya moyo wako ukose mafanikio mbele ya Mungu. Moja anasema hutafanikiwa, la pili anasema unaangukia kwenye madhara. Madhara ni uharibifu. Unaona uharibifu wa maisha bila kujitambua wala kujielewa. Mtu anahisi nimekuwa nini? Unasikia tu watu, mbona siku hizi siko hivi? Tafuta ni wapi kuliko tokea tatizo kama hilo. Yawezekana kuna jambo la siri lililofichika ndani ya moyo wako, bila kulitoa ni hatari, linaleta madhara katika maisha ya mtu. Mambo ya sirini yako, mambo ya sirini. Matendo ya Mitume sura ya 5 pale nisome hapo. Nisome hapo. Madhara ya mambo ya sirini. Madhara ya mambo ya sirini, mambo yaliyostirika. Maandiko yanasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mambo ya siri yaliyostirika, yaliyofungika, na mtu kwa macho makavu anaweza akang'ang'ana kwamba sio, lakini kumbe ndani kuna jambo linamshuhudia. Na hiki ndicho kinasababisha watu waendelee kupita kwenye madhara ya kimaisha, waendelee kutokufanikiwa, kwa sababu wana vitu ambavyo hawataki kuviachilia tangu miaka 15 iliyopita, miaka 5 iliyopita, hawataki kuviachilia, ila wamejikaza kuabudu. Anania akauza shamba, shamba ambalo lilikuwa katika uwezo wake, na Anania akataka kufanya unafiki, lakini Roho akamfunua. Ile siri ilipofunuliwa akaangukia kwenye madhara. Hatari ni hivi, mtu asipotaka kuyatoa, Roho akayafunua, tayari yule mtu anaangukia kwenye madhara. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha ajabu, watu wanakusanyika pamoja kama tunavyokusanyika. Watu wakasikia injili na mafundisho, wakaguswa, wakaamua wamtumikie Mungu tena kwa mali zao kujenga ufalme wa Mungu. Ukisoma hiyo sura ya 4 yule mstari wa 36, maandiko nasema, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Sasa hapo ndio angalia unafiki. Na yeye akataka kujionyesha. Nani? Anania. Yusufu kabeba sadaka analeta miguuni mwa mitume, maana tangazo limetolewa, Kila kitu ni umoja. Tunafanya vitu shirika. Tunataka kumuona Bwana, tuwagawie na maskini na wahitaji waliopo. Yusufu akauza akaleta miguuni. Barnaba naye akaenda akauza shamba. Nani? Anania akapata fedha ya kutosha. Maandiko anasema akaficha fungu lingine. Barnaba ama Yusufu alileta fungu lote kama lilivyo. Anania akasema, nani atuonaye? Hakuna atuonaye. Akasahau ya kwamba ndani ya kusanyiko yupo Roho Mtakatifu aonaye. Na tunapokaa hapa ama unapoabudu mahali popote, unayeniona unanitazama, ujue ya kwamba na unanisikiliza ya kwamba kwenye kusanyiko lolote Roho wa Kristo yupo pale pale. Hivyo ni hasara kuingia kanisani kwenye kusanyiko una jambo la siri lisiloachiliwa, litakuletea madhara, litaleta madhara kwako. Tunaabudu miaka yote, tunakaa labda hapa Mbagala au hapo mnapokanye, lakini una jambo lililostirika, humtaki wa karibu na wewe, unamfyolea, unahusuda na yeye, ukimwona unachukia, mambo ya kutisha yako, unaleta faraka kanisani, hukai kwa amani. Kuna jambo limestirika, lakini makofi unapiga, wala huachi kupiga makofi, maana katika kupiga makofi haliwezi likaonekana. Kuna jambo ndani ya moyo. Na Bwana akasema anatafuta watu waabuduo katika roho na kweli. Na ile roho ambayo ndani yako ameficha jambo la aibu ndio unayoileta mbele za Bwana ipate kuabudu. Hasara yake ni kwamba hutamwona Bwana katika ibada. Wengine wataabudu watatoka, kwa kuwa wewe kuna jambo la siri lililostirika, lisilotubiwa, lisiloachiliwa. Utatoka, utashangilia kama wengine, utadai tumemwona Bwana, lakini bila mafanikio au bila mabadiliko ya moyo. Kwa hiyo utasumbuka sana, utaabudu bila faida. Kwa nini uabudu bila faida? Kwa nini? Kwa nini uabudu bila faida wewe unayenitazama? Mara ngapi umeingia kanisani wewe, lakini una vifundo ndani ya moyo, una mawazo yaliyopotoka, una mawazo yasiyokuwa ya kiroho. Huyu Anania ndani ya hekalu anafanya unafiki, ndani ya ibada anafanya unafiki. Watu hawamwogopi Mungu leo. Anafanya unafiki ndani ya ibada, na ibada iliyojawa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Hii ndio hasara ya mtu mwenye mambo ya sirini moyoni, amekufa kiroho, hahisi kuogopa, hahisi kuhukumiwa, anaona kutenda tu, anafanya vyovyote anavyotenda, hahisi ubaya wowote. Anania hakuhisi ubaya wowote. Kamwangalia Petro akamwona kawaida tu, ni mitume wale wale tumewazoea. Auza shamba huko, watu wamo kanisani, anakuja na fungu, anatembea anatembea, anafika, hebu simama Donald, hebu simama hapo, njoo na hiyo Biblia yako hapo hapo. Anakuja na fungu, mitume wamesimama hapo. Ndani kuna jambo limestirika, lakini anaenda madhabahuni na siri mbaya ya uovu. Haogopi. Wanadamu, ifike mahali tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Maana atakaye kuhukumu ni Mungu, si Petro. Pale Anania hakuhukumiwa na Petro, alihukumiwa na Roho aliyekuwa shahidi wa ibada ile.
Maana Roho ndo alikuwa shahidi wa ibada. Roho Mtakatifu, Yesu Kristo mwenyewe alikuwepo. Hivyo tunapokusanyika, ogopa unavyokuja mbele za Bwana. Ondoa kila aina ya unafiki ili usije ukakutwa na madhara. Unafiki, madhara mojawapo ni hivi: unapokuja tukaweka mkono wakati una siri, maana yake tunakupalia makaa ya moto. Unajua madhara hayo? Mtume aweke mkono wakati unamdanganya, huwezi kubaki salama. Kwa wakaja, sogea nyuma kidogo. Yusufu akapita akaweka. Petro akamubarikiwe kwa sababu umeifanya kazi ya Mungu. Mara Anania na yeye tena kwa unyenyekevu, unafiki. Yawezekana yeye alipiga na magoti au Yusufu hakupiga magoti akapiga. Nimeleta kama nilivyopata na Mungu anibariki. Akaona Petro amesita kujibu, ameinama miguuni kwa Petro. Roho ananena na Petro, huyo mshirika huyo si mkweli, japo amepiga magoti mbele yako. Mahubiri yote mliohubiri kwake amekuwa ni hasara, wala badiliko ndani ya moyo wake hakuna. Bado anaendelea katika maisha hayo hayo. Kuna mambo asiyotaka kuyaacha. Ni mtu aliyezoezwa kutenda mabaya, lakini amezoea kuja kanisani bila woga. Amemfanya Mungu kama sehemu ya mwili wake. Hajui kwamba hili jambo limetoka mbinguni la kutoa sadaka za namna hii. Naye anafikiria wewe Petro ndio unayezitaka. Mwangalia aliyekaa mbele yako amekudanganya. Ibada yake sio sahihi mbele za Mungu. Na hapa nipo niliye Mungu niliye hai. Na Petro nakwambia huyu hakudanganyi wewe, ananidanganya mimi. Mwambie, mwambie, mwambie Petro. Petro nguvu ya roho ikajaa. Anania, Anania, umefanya nini Anania? Umefanya nini Anania? Hapana mtume. Sema. Ndivyo ulivyouza kiwanja kwa thamani hiyo bila woga? Ndiyo mtume. Bila woga, bila woga, ndiyo mtume. Unasema kweli Anania? Ndiyo mtumishi wa Bwana. Anania, uongo unaosema sio wa kwako, ila Ibilisi amekujaza roho mbaya. Kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Kweli mmekiuza kwa thamani hiyo? Akainama, ile ndiyo ikakata, maana ameona Mungu amemuumbua. Na ninakwambia hakuna siri ambayo haitaumbuliwa. Siri zote zitaletwa hadharani. Na hayo ndiyo madhara ya siri zilizofichika, kwamba unaweza kuona mtu anakatika ghafla, unaweza kuona mtu anaisha tu ananyong'onyea, vitu vyake vinabadilika kwa sababu kuna vitu ameficha, wala hataki kuachilia. Hivyo basi mafanikio yake yanapotea, anabaki kama alivyo hivyo. Akaacha pale madhara yaliyompata.
Anania akaanguka chini, halafu akambeba. Mafanikio yote aliyofikiria zile hela zitamsaidia yakaishia hapo. Anasema afichaye dhambi hatafanikiwa na madhara yatakuwa juu yake. Sikia mwana wa Mungu, umefika wakati wa sasa walio wa Mungu watengeneze mioyo yao kisawasawa, maana itafika wakati mambo yote yataletwa hadharani, wala hakuna jambo litakalofichika. Na wala usifikirie mtaendelea kukusanyika kama mnavyokusanyika, maana yuwaja Mungu achunguzaye mioyo na viuno, ajuaye maisha ya kila moja, ajuaye unavyoenenda, ajuaye maneno ya kinywa chako, jinsi unavyojibu na jinsi unavyotenda, ulivyojaa ulaghai. Siku zote mtu mwenye siri ya moyoni, dhambi ya moyoni iliyofichika, anafuatana na mambo mawili makuu: ni mnafiki, la pili ni muongo. Mambo hayo ndio ambayo yamembeba, ni mnafiki, la pili ni muongo. Mtu mwenye siri moyoni hawezi kuwa mkweli hata siku moja, na anayokwambia yote anakuwa amejaa ulaghai na uongo, akitafuta kupendwa. Mara nyingi unafiki mtu anautumia ili atafute kupendwa, na Mungu hayuko hivyo. Unapotafuta kupendwa na Mungu, nenda kama ulivyo. Unafiki unaweza ukautumia kwa mtu, kwa mchungaji kama mimi, lakini Mungu hafanyi unafiki kamwe. Maandiko anasema yeye ndiye ajuaye siri za moyoni. Utamficha nini Mungu? Halafu uje kupiga pambio na kuimba. Utamficha nini Mungu? Halafu simame mbele zako, inue mikono. Dhambi ya kuficha, dhambi ya sirini. Na hizi wapendwa ndizo zitakazotupa watu jehanamu. Ni siri moyoni mwako, lakini kwa Mungu liko wazi. Na unaenda unasimama mbele ya Mungu anayekujua. Ndio maana unaweza kukuta vitu vingi vimefungwa, havifunguliwi, kwa sababu Mungu anaona. Anasema tunalia hata hataki kusikia, maana dhambi zetu zimefarakanisha sisi na uso wake. Maandiko anasema wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Hawa walikuwa ni viongozi wa dini, wanazungumza yasiyokuwa yenyewe, ndani kuna kitu wameficha. Yesu anawaita kama wanafiki, anawatahadharisha wanafunzi wake, anawaambia jilindeni, ila katika kutahadharisha, ili na wao wasiingie kwenye mkumbo wa unafiki, wakaabudu kumbe ni wanafiki. Maandiko anasema ya kwamba lakini hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mlioyasema gizani yatasikiwa mwangani, mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa darini. Hakuna siri mbele za Bwana. Utanificha mimi naye kuhubiri, lakini huyo anayesimama mbele yake anakuona jinsi ulivyotupu, anaona. Sasa kwa nini upoteze muda? Unayeniangalia na kunisikia uliyekaa hapa, mbona waabudu kwa hasara? Kwa nini upoteze muda kuja kama usiyejulikana, unakwenda mbele ya yule anayekujua? Mungu anakujua. Mungu anayajua maisha yako. Anasema hakuna ambalo halitafunuliwa, Kila jambo litawekwa hadharani. Hata hayo uliyodhani ya kwamba yatafunuliwa bado yatawekwa hadharani tu. Ukisoma ule sura ya 8 hiyo Luka sura 8 mstari ule wa 17, Rugina soma hapo mstari wa 17, hapa anasema hakuna jambo litakalostirika.
Mstari wa 17 Biblia inasema, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi.
Sasa unajihangaisha kwa kitu gani?
Hakuna jambo lililofichwa lililostirika ambalo halitajulikana. Waweza kutuficha kanisa tukakupa na vyeo, ukapewa na cheo cha mzee kiongozi kanisani. Siri ulionayo ipo siku itafichuliwa tu. Kwa nini? Na unapofichuliwa tayari unaingia kwenye hasara.
Madhara tayari yanakukuta kama alivyomkuta Anania. Mambo ya kutisha ya ajabu. Tengeneza mwenendo, tengeneza njia. Yesu yuwaja na wote tutasimama mbele zake. Maandiko anasema katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4 pale anasema yeye Mungu atayamulikisha mambo yote, atayapiga tochi. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5 anasema Mungu atayapiga tochi, atayamulikisha mambo yote. Mstari wosoma, mpatie microphone huyo. Sasa msomaji awe mmoja ili tusihangaike hangaike. Watano.
Biblia inasema, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulika yaliyostirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Anasema atakapoyamulikisha ya moyoni yaliyostirika,
ndipo mtu atakapoipata sifa yake. Sasa hivi hana sifa yake. Sasa hivi anatudanganya. Sasa hivi anatudanganya.
Anasema japo yule mwenye kuyamulikisha atakapoyapiga bwanga tapu.
Watu natoa mfano mara nyingi tunapokuwa na magari barabarani. Ana amesimama barabarani msichana na mvulana. Alafu akipigwa tatu hapo. Alafu anatafuta kujificha. Kwa Mungu hakuna, anasema atayamulikisha.
Yapo mambo yatamulikishwa kwako. Yapo. Atakapokuja yale yaliyostirika yote, unayowahukumu wengine kwa hayo, huku na wewe unayo. Anasema yatamulikishwa. Anasema tuache kuhukumiana. Yuwaja atakayemulikisha yote, Bwana atayamulika.
Na leo anayamulika, hata anavyozungumza anayamulika. Anamulika maisha yako. We tayari kuyaacha? We tayari kuyaondoa?
Kama hutaki kuyaondoa anayo, lakini yuwaja ambaye hakuna jambo litakalostirika kwake. Halafu utapokea sifa yako.
Kama ilikuwa sifa njema utaipokea. Yuwaja Masihi Yesu Kristo. Huyu ndiye tunayemwogopa. Huyu ndiye tunayemwogopa.
Biblia inasema hivi, 12:12, kitabu cha Mhubiri, maandiko anasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni. Anasema kwenye Korintho atayamulikisha, halafu kila mmoja apate sifa, yani ijara ya yale aliyoyatenda. Halafu anasema atamulikishaje? Anasema atayaleta hukumuni, na anasema kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya, anasema atayaleta hukumuni, akiwa na maana kila mtu atapita mbele ya kiti cha enzi kupokea ijara. Tulisifiana hapa kanisani Mbagala, na huko mnakoabudu nyie mnasifiana huko, Lakini kumbe unamsifia mtu vile ambavyo hayuko. Tusubiri siku inakuja, siku ambayo kila mmoja atasimama peke yake. Mkeo hutakuwa naye, mumeo hutakuwa naye, hata siri za kwenye ndoa zitafichuliwa. Nani alikuwa halali katika ugomvi wenu? Hata mimi mjaponificha ukajitetea na ukaamua kusimamia msimamo wako ya kwamba sirudi kwenye hiyo ndoa, japo neno lijapokutaka urudi kwenye ndoa, lakini ukagoma, ukaweka vigezo vya kibinadamu, ukaweka na mawakili mahakamani, ukapewa na talaka kuhalalisha kuvunja ndoa yako. Lakini Bwana iko siku atayamulikisha, itajulikana nani alivunja ndoa kinyume na agizo la Biblia, msivunje ndoa. Hilo nalo litasimama mbele ya Mungu, litasimama, litasimama. Hapa tunapiga makofi na kushangilia mbele ya mchungaji na kusutana kwenye kesi, lakini yuwaja mwenye kuyamulikisha, ndipo utakapoyapata madhara, na ibada yote uliyojisumbua inakuwa ni bure. Maana Mungu lazima alete kila jambo hukumuni, liwe la siri ama liwe jema, lazima litatolewa hukumuni. Yaangalia yaliyomo moyoni mwako ambayo umehangaika nayo tangu umeokoka au tangu ulipojikwaa kwa maneno yako mpaka leo naendelea kuongeza ubaya kwenye maneno kwa kusema watu wengine, wakati kujikwaa jikwaa wewe unaendelea kuongeza ubaya kwenye yale maneno.
Na mambo kadhaa nimeandika hapa niyataje alafu nimalize. Sasa napoyataja jipime. Mtu huyu anakosa imani, amani, anakosa amani. Amani ya moyo inapotea. Ndio mnaona mtu zamani alikuwa jasiri anaimba, ghafla tu kanisa lenyewe hilo. Sasa akikosa amani hakosi visingizio.
Halafu na kutokupenda neno la kweli la Mungu, wanaanza kuchukia neno la kweli la Mungu. Na unapohubiri ukagusa tatizo lake ama dhambi yake ndani ya moyo wake, yeye hukasirika ndani ya moyo, hukasirika ama huona aibu ama huinama tu, hataki kuona nagusa. Na ndio maana wengine wameanza kuwa wabishi, hata mnapohubiri kweli wanaipinga, maana hawataki. Watu wamefikia mahali kwa kutokupenda neno la kweli, ila tutuhubiri yale yanayolingana na unafiki walionao, halafu watushangilie sisi wahubiri. Na wahubiri tulishajua tunatengeneza ujumbe wa kanisa lipige makofi, watu watupigie simu waseme mhubiri na hubiri, lakini tukiwagusa hawapigi hata simu, maana tunagusa vitu vya kwao vya sirini. Na hicho Bwana amenipa ni kuhubiri, niguse mambo ya sirini, tumpate mtu aliye kamili kwa ajili ya Mungu, sio kumficha huku anaenda jehanamu.
Ni rahisi kunipongeza napohubiri watu wakapona, lakini kihubiri mtu apone juu ya dhambi, hakuna mtu atakayenipongeza. Huyo huyo mwenye dhambi anachukia kwa sababu ya dhambi.
Kwa jambo lingine, ile dhambi ya sirini humfanya kuwa na chuki juu ya neno
au juu ya wahubiri.
Pili, inamfanya awe mtu wa kuchagua wahubiri, yani wanaogusa mambo yake. Ni mtu wa kuchagua wahubiri. Mwanzoni kabla ya siri alionayo alikuwa anafurahia mahubiri, hakosi kanisani. Baada ya kuanza kuwa na siri moyoni, anaona kusanyika, anaweza kushinda nyumbani aji Jumapili, anakuja siku anazojisikia. Siku anapoona sasa kamoyo kamefurahi, anakuja. Lakini kumbe ile siri ya dhambi iliyomo inamfanya kufarakana na wengine.
Ile siri inafanya mtu kufarakana na wengine. Anawaona wabaya wote, kumbe ndani ndo kuna ubaya ndani ya moyo. Kwa inamfanya afarakane na kusanyiko. Ile dhambi. Asilipende kusanyiko. Kila mmoja atakayepita mbele zake ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Lakini yeye hagundui shida moja kubwa, watu wenye dhambi za moyoni zilizostirika si rahisi kujitambua haraka, ila huhukumu wengine daima kwa yale wanayoyatenda. Jambo lingine, hupoteza ujasiri wa kwanza wa kiroho. Ule ujasiri wa kwanza wa kiroho unapotea, anakuwa hana tena nguvu za kiroho. Nimesema huanza kukwepa ibada, hilo nimeshalisema. Huanza kuchagua mahubiri na wahubiri. Anaanza kuchagua mahubiri na mahubiri. Tena huanza kukosoa kila kinachohubiriwa. Haya yote ni madhara ama ya watu walio na mambo ya siri ndani ya maisha yao. Huwa na visingizio vingi visivyokuwa na sababu au lawama tele. Visingizio vingi visivyo sababu au kuwa na lawama tele. Hushikilia mambo mengi ya kuhukumu wengine. Yeye ni mtu wa kuhukumu tu wengine tu, mbona wako hivi, mbona wako. Hushikilia mambo mengi ya kuhukumu wengine. Kila kitu kanisani hudhani kwamba husema yeye au yeye ndiye anayeweza tu kufanya mambo yoyote kanisani, bila yeye hakuna mafanikio. Kujihesabia haki. Bwana atusaidie sana. Madhara yake ni mtu kutupwa jehanamu. Pamoja na kusali, pamoja na kuingia ibadani, mtu anatupwa jehanamu. Amepoteza kila kitu alichokisumbukia. Kwa nini usumbuke namna hiyo? Na Yesu mwenye kuyamulikisha mambo yuwaja, na yaliyomo ndani ya moyo wako yote anayajua, wala hakuna hata moja lililofichika. Bwana akupe kujitambua leo. Bwana akupe kujicheki, akupe kumrudia Mungu kiukamilifu. Usiendelee kusali kwa hasara namna hiyo, maana yuwaja Mungu atakayeamulikisha. Mimi mchungaji naweza nisiamulike, lakini Mungu atayamulika, halafu atayaleta yote hukumuni, ya sirini, yasiyotubiwa ama kuachiliwa. Kuna mambo yapi ya hatari? Amesema katika kitabu ile kwamba mambo ya aibu yaliyostirika katika Wakorintho, ya aibu. Semi kwa kuwa ni ya aibu yamestirika, na Bwana anasema atayamulikisha. Kwa nini usubiri yamulikishwe mbele za Mungu? Bwana anapoamulikisha ni wakati wa kuyahukumu au muda wa kutengeneza. Unayenitazama na kunisikia, Bwana akupe neema ya kutengeneza kabla hujafika ule wakati utakaposema huna furaha katika dunia hii. Hebu inua mkono wako mahali ulipo, sema maneno haya: Mungu mtakatifu, ninajua kwamba unanijua, hivyo niko wazi mbele zako hapa usoni kwa watu, katikati ya kusanyiko. Mimi ni mzuri na nina wafuasi wanaoniunga mkono, lakini kwako sivyo hivyo nilivyo. Nina hasara, naomba unisamehe uovu wote nilioustiri ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, ambao mke wangu au mume wangu haujui, au wazazi wangu na watoto wangu, hata mchungaji wangu naye hajui, lakini wewe wanijua. Na hapa nilipo nimesimama mbele yako kwenye ardhi yako, unanijua moyo wangu na unafiki wangu na maisha yangu, naviweka kwako,
Unisamehe, nisiwe mtu wa kuachwa siku ile siri zitakapofichuliwa, nipate kibali mbele zako. Ninatubu, unitakase kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako, wote waliosikia, wanaonitazama, wanaosikia redio Lindi FM, wanaotazama Sibuka TV, wote nawaleta kwako. Hawa wanaoniangalia, wako watu wana siri zinazowagombanisha kila leo kwenye familia yao, watu ambao wamefunga mafundo ndani yao. Ee Mungu, naomba wamulikishe sasa, uwape kutubu kutoka ndani, ili katikati yetu hapa asiwepo mtu atakayebaki. Wote tukulaki mawinguni. Mungu, naomba utusaidie kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
EAGT